Kutoka mashirika mbalimbali Kilifi wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi irekebishe sheria ya afya ya uzazi baada ya kuwasilisha tetesi zao mahakamani. Wakiongozwa na afisa wa mradi wa kukuza vijana Omar Mwamuye, wamedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi haikutilia maanani suala la mahitaji ya wanawake wazito na vijana wakitengeneza sheria hiyo. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
To offer maternal care is midwives.
Tuna advocate for sexual reproductive health rights ambazo zina pia husisha masuala ya afya ya wakina mama wajawazito na watoto na pia watoto ambao wana vijana wanaobalehe. So hii sheria ilipita mwaka 2016 na bunge la kaunti ya Kilifi wakaipitisha, na baadaye sisi washirika wa mashirika ya raia tukaona kuna shida, na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni so hii sheria ilipita mwaka 2016 na bunge la kaunti ya Kilifi wakaipitisha, na baadaye sisi washirika wa mashirika ya raia tukaona kuna shida, na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni vile vigezo vinavyohusiana na afya ya mama na pia watoto wachanga na vijana wanaobalehe haikuwa imeangaziwa ipasavyo. Na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni vile vigezo vinavyohusiana na afya ya mama na pia watoto wachanga na vijana wanaobalehe haikuwa imeangaziwa ipasavyo, kama maelezi ya kutosha kuhusu utunzwaji wa uavyaji mimba kama mama au msichana amepata shida ambayo imelazimu avye mimba, na pia kuna swala zima la ni swala gani la afya ya kina mama limeangaziwa vipi, ule muda na yale masuala ambayo yanafungamana nayo ikiwemo zile huduma na pia wale ambao wanapeana huduma hizo. Kwa hivyo baada ya kwamba imepitishwa na kwenda mahakamani, ikakuwa ni lazima washikadau warudi tena kukaa pamoja na kaunti na serikali ya kaunti ya Kilifi kuangazia upya ni masuala gani ambayo yanafaa kurekebishwa.
Tulipopitisha hii sheria na tulipogundua kwamba bado kuna hisia kama zile na sauti ambazo bado zinalalamishi, tuliona si sawa tuianze kuitekeleza na tulianza kuifanyia kazi tena kupitia wadau mbalimbali, wale ambao wako katika Wizara ya Afya, Wizara ya Jinsia na hata Wizara ya Mambo ya Utamaduni. Tumekuwa tukikusanya mawazo mbalimbali na mara tu tulipokuwa tukiyapata tulikuwa tunayaelekeza kwa ofisi yetu ya sheria ambapo wamekuwa wakiboresha ile sheria.
Okay, I think that's a good point because even we're going to look at the issue about access to reproductive.
Mtu mmoja ameiaga dunia huku wanane wakiendelea na matibabu.